Philosophers Television. Tuko kwa stage ingine, situation ingine, tuko chupri. Si ni wale watu kuna sikia walikuwa na earn, wanajijenga hiyo sasa. Kila kitu ikaenda. Sasa tukarudi chupri tu. Tunajipaka mafuta lakini bado tunaparara. Ile notation saa hii bana. Hadi inabidi sasa kama ni kurekodi tunarekodi tu pale tunajisikia tu. Hadi sasa inabidi hadi saa zingine tusifuate hadi script. Kama sasa tusifuate hadi script. Tuko tumejizoesha tunaandikiwa sema script nini nini. Sasa imebidi sasa sisi tufanye hizo vitu. Yaani kama sisi tuna upcome kama design ya director, cinematographer, editor, yani kama movie cast wote, editor, producer, sisi tunafanya hizo vitu zote. Lakini sasa under sisi tunajiita Philosophers Television. Mko na zile boundaries tunapitia, zile ups and down, kila pia wasanii wetu wanapitianga. Tunaona ni kama hakuwezi kuwa na difference, hakuna mtu anaweza solve in this situation. Lakini mnajua tu muongoni tu watu watasikiza tu, wataka tu kusikiza tu, be it a month, be it a year, lakini kuna msee atakam tu kusikiza hii kitu. Kuna msee atakam kwa hii channel with a reason. Mimi ni msee under me under Philosophers Television ndakuwa naongelea vitu na entertainment. Kuna wase wa finance, kuna wale wa religion, kuna wale wa hard talk. Lakini mimi majorly nime specialize na entertainment. Na entertainment nime specialize kwa sababu kuna ile kitu ya entertainment and conscious. Na bado entertainment bado nimeweka hiyo conscious kwa sababu conscious ni kujua. Na hii kujua kwa nini tunajua? Vitu kama tu hizo tu. Na zile tena hard talk tuko na zile maswali tu zile zinafaa kuulizwa tu. Yenye wasee society imeweka so much judgment, iko so much judgmental nayo. Kama niko na swali tu moja, na ile ndio itafunga chapter. According to this world, ukikiss mtu itakuwa romance. Lakini according na ile time ya kina Yesu na kina Judas, ukikiss mtu ilikuwa betrayal. So does it mean hawa wase wanakisiana tu nowadays they betray each other? Hizo tu ni vitu miongoni tu vitu tutakuwa tukiongea tu. Lakini sasa hii lazima tumeweka tu hapa hivi tu solve our conscious, tutulize tu akili kwa sababu sasa hii tuko under mental torture. Tunajiuliza tutaanzia wapi? Tusikilize tu jameni, jameni. Sisi mchongo, wewe jiulize mchongo ilienda wapi? Unatusikiza tu vizuri, asanteni.